Ni swali pana, chuo cha maendeleo, na nafurahi kwanza kuwa hapa. Dr. Bakari alivyonialika moja kwa moja siku sita, nikamwambia nitakuja, na kuna majukumu mengine niliacha, lakini nilipenda kuungana naye na kuungana na ile tukio, na bahati nzuri limezidi matarajio yangu. Nilikuwa najua linaweza likawa below, lakini limekuwa juu zaidi. Of course kitu alicho create hiyo Simba Yanga ni kama tu simbo ya ushindani. Unajua nchi yetu imegawanyika katika hayo mapande mawili, kwa maana ya katika michezo, na unavyoweka vyovyote vile unapata Simba ya, ni kutia chachu of course, lakini wao ni wanafunzi, inawezekana wako darasa moja au madarasa tofauti au vipi, lakini wamekuwa wako pamoja. Kwangu mimi na vitu vya kuambia hawa ambao wanakwenda kwenye jamii mbalimbali, wengine wanaenda interior sana huko, wana mambo mengi ya kueneza, achilia mbali kazi yao vile vile. Kule nilikuwa naangalia football, kuna watu wana talent sana, na nataka nimwambie Dr. Beka asije akashangaa, kuna top players nje na hata ndani ambao baadaye walikuja kuibiwa kutoka kwenye chuo chake au kwenye profession zao na kuambia hiyo utaitumikia baadaye baada ya kumaliza career yako. Tuna wachezaji kutoka Uganda, kutoka Kenya na baadhi ya Watanzania na nchi mbalimbali ambao wamegraduate kabisa. Kwa mfano Tadeo Lwanga, wote mnajua kwamba ni engineer. Kwa hiyo Dr. Beka anaweza akaa na wanafunzi wake akiwa anaelekeza na wakagraduate vizuri, akashangaa baadaye wameibukia kwenye sports wakiwa kama wachezaji, wakiwa kama walimu, wakiwa katika namna tofauti sana. Kwa hiyo hilo nampa tahadhari na alielewe, lote litakuwa kwenye maendeleo ya jamii, sio tu kwa kile ambacho amewafundisha yeye darasani. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza hilo lazima nimwambie, na ni kitu ambacho kimenimpress kuwa hapa kujaribu kuangalia extraordinary talents, lakini vile vile kuangalia how active. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika Tengeru, au active hawa watu wapo, kwa maana ya kwamba ni wanafunzi, lakini vile vile katika fani nyingine ziko vipi? Labda nyinyi kutokana na wakati mwingine labda umri wenu, siku hizi tuna tatizo moja kubwa sana si kwenye sports, tumevuna sana watu ambao tumewatoa mtaani, lakini zamani wakina Leodegar Chilla Tenga na wengine wakina Molusako marehemu walikuwa wanatoka kama hivi, alafu anakwenda anacheza Simba, anarudi anafanya hivyo. Kwa hiyo baadaye anajikuta anatumikia jamii kwenye mambo mawili, na baadaye kwa sababu sports ni kitu cha muda mfupi anarudi kule kwa Dr. Beka ambako alikuwa anaelekeza. Kwa hiyo mimi I'm very happy katika kuwa hapa na furaha kujiunga na wanatengeru katika hii event ambayo kwangu mimi imekuwa kubwa kuliko ambavyo nilikuwa nafikiria. Yani, you cannot comment anything kuhusu kocha kwa day one. Yani mechi ya kwanza tu alafu unatoa judgment ya kwamba astahili au anastahili, utakuwa huwezi kuwa mchambuzi mzuri.
Ukiacha kustahili au kustahili, kocha wa kizungu anahitajika Simba?
Hapana, yani ni kocha anayejua kazi yake na kuifanya kwa weledi, kwa sababu uzungu ni rangi tu. Uzungu weusi ni rangi tu. Unaona Al Ahly wanafundishwa na kocha mweusi, na ile ni taifa ambalo limetoa makocha wengi wakubwa. Kwa hiyo for us, urefu, ufupi, rangi nini, kocha mwenye uweledi anaweza akawa. Patrick Vieira ni kocha wa Crystal Palace, lakini sio mzungu.
Waambie mashabiki wa Simba wanakuambia bila kocha mzungu bado hatujafundishwa.
Hapana, hapana, bila kocha mwenye uweledi. Siwezi kutaja kuhusu kala. Kwanza kala ni ubaguzi, alafu huwezi ukasema labda kocha awe Muislamu au Mkristo au mrefu au mfupi. Hivyo ambavyo nimesema ni sahihi zaidi, kocha mwenye uweledi. Kwa hiyo akiwa rangi gani mimi sijali.
Mimi naitwa Dr. Bakari George, ni mkuu wa taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru. Leo tumeandaa bonanza la michezo, lakini nia ya kuandaa bonanza hili la michezo ya kwanza ni kuwakaribisha wanafunzi wetu wa mwaka wa kwanza. Kama ambavyo mnafahamu, sasa hivi vyuo vimefunguliwa na taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru kwa mwaka huu imepokea wanafunzi zaidi ya 1,000 kwenye kampasi yake kuu. Kwa hiyo wanafunzi wamesharipoti na tumedhani tuanze kwa upande wa michezo, na mechi ambazo zimeandaliwa leo ni mechi kati ya washabiki wa Simba na Yanga upande wa wanafunzi, kwa timu za wanafunzi mechi inaendelea sasa hivi, lakini vile vile mechi inayofuatia ni kati ya washabiki wa Simba na Yanga upande wa watumishi wa taasisi. Mechi hiyo itaanza hivi punde, lakini mechi ambayo iko hapa nyuma yangu ni mechi ya wanafunzi ya mashabiki wa Simba na Yanga ya upande wa netball, na mechi itakayofuatia ni ya watumishi mashabiki wa Simba na Yanga upande wa netball. Kwa hiyo ni mechi nne ambazo zitapigwa leo. Taasisi yetu imeweka mkazo sana kwenye michezo na mojawapo ya wachezaji ambao wanacheza kwenye michezo ni timu yetu ya chuo ambayo mashabiki wanatoka humo ndani, na timu hii ina mwalimu, ina walimu wa netball, ina mwalimu wa mpira wa football, na tunatarajia kushiriki mashindano ya Shimivuta.
Michezo kwa upande wa wanafunzi mwezi wa 9, mwezi wa 12 mwaka huu, na tumetia mkazo sana kwenye vipaji. Unaweza kusema ni mapema mno kwa mechi moja kuweza kugundua vipaji vya wanafunzi, lakini hili ni bonanza. Tuna utaratibu wa kuanzisha mashindano ya wanafunzi wenyewe kwa maana interclass competition, na kwenye mashindano yale walimu wetu na waratibu wa michezo huwa wanakaa na kuangalia wanafunzi wenye vipaji na kuangalia namna kuwaendeleza, si tu kwenye football, lakini kwenye maeneo mengine wanafunzi wana vipaji vya kuchora, vipaji vya kuimba, vipaji vya kucheza na maeneo mengine, vipaji kwa ujumla.
Hawa ni wataalamu mnaoandaa kwa ajili ya kwenda kuitumikia jamii kuleta maendeleo. Tumeona michezo imekuwa ni chachu ya maendeleo kwa maana ya kutoa ajira. Mnaiweka vipi kwenye mtaala wanaosoma wanapoenda kutekeleza majukumu yao kama wataalamu ili tuone faida hiyo katika michezo? Lakini juu yake ni kwamba tumeona ukiacha wanaocheza wataalamu wanaocheza au wenye vipaji wanaocheza uwanjani, leo hii mmemleta mtu ambaye kama ni mgeni wa heshima ambaye ni Edo KuMwambe, mchambuzi mzuri wa masuala ya michezo. Tafsiri yake kwa hawa wanafunzi mnataka wajifunze nini? Karibu.
Ni kweli mgeni wa heshima kwenye bonanza hili ni ndugu Edo KuMwambe. Ni mchambuzi wa michezo na tumemleta kwa sababu mbili. Ya kwanza kutia hamasa ili kunogesha bonanza lenyewe. Huyu ni mtu ambaye vijana wengi wanamwangalia kama mfano, lakini ni vijana ambao watu wengi wanamfuatilia, watu wengi wanataka kukutana naye. Kwa tumemleta kama hamasa. La pili, tumemleta kwa maana sasa kuwasaidia vijana wengine, na baadaye atapata fursa ya kuzungumza na vijana ili aweze kuwaambia yeye ameweza kufanyeje na kupita pita na kupenya mpaka kufikia hapo hapo alipo. Kwa sababu kama umesema vizuri kwamba sisi ni taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru, lakini tunafundisha maendeleo ya jamii, na maendeleo ya jamii ni almost everything including na michezo, na tunaamini ya kwamba wanafunzi wetu wanaweza waka excel kwenye maendeleo ya jamii, wanaweza waka excel kwenye michezo. Sisi tunachotakiwa tu kufanya ni kuwajengea mazingira sahihi, mazingira shawishi ili waweze kuvutika na kufanya hivyo. Na mojawapo kufanya hivyo ni kuwaletea watu ambao wanawaangalia kama mfano, kama kioo.
Sawa. Kwa majina naitwa Elfadhili Mpehongwa, mhadhiri wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru na mratibu wa michezo wa taasisi. Leo tumeandaa bonanza hili la michezo ndani ya Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Lengo lilikuwa ni kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wamejiunga na taasisi yetu, ambao tumepokea wanafunzi zaidi ya 1000. Tumesema tuwaite na kuwaweka pamoja kupitia michezo kwa sababu michezo inaimarisha afya zao, lakini michezo inaweza ikawafanya wakafahamiana vizuri. Sisi tunapenda michezo kama Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru kwa sababu tunaamini kwamba mwanafunzi ukiachilia mbali kwamba anasomea fani yake, lakini anakuja na kipaji chake. Tunawalinda wanafunzi wenye vipaji na kuwalea. Tunaona watu wenye vipaji vya muziki, kuna watu wenye vipaji vya mpira wa miguu, mpira wa pete, netball, riadha. Hivi vyote vina umuhimu katika maendeleo ya taaluma. Kwa tunachokiangalia ni nini? Pamoja na kwamba mtu amepata taaluma yake ya maendeleo ya jamii, je, nje ya taaluma yake kipaji chake kinawezaje kikamsaidia kurahisisha maisha yake? Maana unakuta mtu akishakuwa amefanya michezo kwa miaka labda 30, baadaye anaona nguvu imepungua, anaendelea na profession yake aliyojifunza darasani. Lakini kipindi hiki anaweza akamaliza shule, amemaliza degree yake, amemaliza cheti chake cha maendeleo ya jamii, masuala ya miradi na masuala ya jinsia, lakini bado ana kipaji. Kwa hiyo akienda mtaani anakuwa na option mbili. Moja, ana kipaji, anaimba, anachora, ama anacheza mpira wa miguu, anacheza mpira wa pete, lakini juu yake ana degree ya maendeleo ya jamii, jinsia au upangaji wa miradi. Hivi vyote vinaweza vikamfanya akawa na maisha mazuri zaidi.